Awe mteja, anabidi aje kutusupport, na kama mimi natangaza atapenda matangazo yangu, atanunua. Yes.
Okay.
Hata wewe pia ukipenda, sio yeye tu.
Kuna namna umemshawishi labda naye asogee kote tu?
Hapana, nadhani mpaka na yeye akiona matangazo kama utakavyoyaona wewe, akishawishika atasupport.
Sawa.
Yes.
Uhakikishie kwa sababu kamera zote ziko on hapa. Wengi ambao wanaona videos zile ukiwa na Azizi, ile mishikano shikano, watu wana connect dots sana kwamba mna mahusiano ya kimapenzi. Iko sawa hiyo?
I don't think is this okay, so sidhani kama kuna mishikano kama unavyosema ambayo imewahi kuonekana hapana.
Kumbatia.
Hata kama una kitu chochote kilichoonekana nadhani cha kawaida tu, ni kitendo ambacho hata mimi na wewe kinaweza kikafanyika. Yes, kwa hiyo ni jambo tu la kawaida. Kwa hiyo nadhani yes. Nimesema mwanzo na nitasema tena, I'm very much single. Mimi, yeah, I'm very much single. Yes, niko single. Yeah.
Ready to mingle.
I'm taking my time.
Kwamba kumsapoti mtu au kuwa karibu na mtu kama vile ambavyo upo na Aziz Ki, inawezekana kwa kuna urafiki tu wa kawaida, sio lazima iwe mahusiano. Waaminishe hilo.
Mimi nadhani kwa mashabiki zangu hawana tatizo. Yaani hawana tatizo. Mashabiki naamini kwamba wanatoa vitu kutoka nyie ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa hiyo nyie mtakavyoweka pale bango litakavyosema ndivyo jinsi wananchi watakavyolipokea. Lakini sidhani kama kuna kitendo ama kitu chochote ambacho ni tofauti ama ni extraordinary ambacho kimetokea tuseme mtu aweze kufikiria hivyo. Nadhani mtu yeyote mwenye akili timamu na mwenye macho ataona kwamba ni jambo tu la kawaida. Mimi sina rafiki mmoja tuseme labda wa jinsia ya kiume. Na naamini kama Mtanzania nina haki ya kuongea na mtu yoyote, kuongozana na mtu yoyote na kuongea na mtu yoyote. Yes.
Leo kwenye hii balozi ya Kotek pengine pia ungethibitisha kuwa kama moja kati ya wasanii wa kike warembo na wanawakilisha hii nchi, ni sahihi kwamba huwa wasanii mnatumika labda kubakisha baadhi ya wachezaji nchini wabaki kwa yani mkataba ukiisha nyinyi bana, hakikisha aondoki huyo.
Mimi sijawahi kusikia, actually nasikia kutoka kwako sasa hivi, sijawahi kusikia chochote na sijui kama kitu kama hicho kipo, honestly speaking. Mimi najuana na watu wengi tu na uwaga ninajumuika na watu wengi tu. So whether kuhusu kazi zao siwezi kuzifahamu kama wao hawawezi kuzifahamu kazi zangu mimi, kwa sababu kujuana na mtu na kufanya kazi na mtu ni vitu tofauti. Kwa sasa hivi tunajuana, hatufanyi kazi. Yes.
Next question itakuwa kuhusu mambo ya product.
Sawa.
Okay.
Karibu dada.
Hamisa, labda unaweza ukatuambia labda bidhaa zao zina patikana bei gani, yani kwa jumla jiko nini nini blender na vitu vingine.
Kwenye bidhaa hapo ni vizuri akisema jamani, ndugu waandishi wa habari, habari za saizi. Unajua nimekutana na waandishi hapa chini wakati nakuja, lakini cha kushangaza ni kwamba yani hawakunisalimia. Sasa ninataka kujua ni kwamba mkiwa kwenye kazi mnakuwa mnatakiwa tu muwe busy na kamera. Ndio hivyo.
Au ulipokuja wewe pale ilikuwa ngumu kukusalimia. Hapa ndo sehemu sahihi ya kukusalimia wewe sasa.
Aha, unajua nataka kuuliza, nitauliza humo.
Au jambo Hamisa.
Nitauliza humo ndani. Kwa mara nyingine tena ningependa kuwashukuru kwa kujitokeza. Huwa mara nyingi nikiwa na jambo langu hamniachi nyuma. Kwa hiyo nawashukuru sana. Pia ningependa kutoa shukrani kwa familia yangu mpya ya Kotek kwa kuniamini na kwa kuniajiri, kwa sababu niko hapa kama mwajiriwa. Na kama tunavyojua kwamba brand ya Kotek sio brand mpya, ni brand ambayo ipo muda mrefu na ni brand ambayo tayari ni maarufu. Kwa hiyo mimi ninaongezea tu kidogo pale ambapo wamefika. Na uzuri wa kwamba kuhusu Kotek ni kwamba bei ni za Kitanzania kabisa, ni very affordable, na mimi nikiwa kama mama itanisaidia sana katika nyumbani kwangu, na tayari kuna baadhi ya vitu tayari nilikuwa nishaanza kutumia, kwa hiyo ndio maana hata kupata deal pia ilikuwa ni rahisi. Kwa hiyo ningependa kuwashukuru tena na kuambia Watanzania wenzangu tutumie vitu kutoka Kotek, na kuna masurprise kibao sana yanakuja, offers kibao, kwa sababu uzuri wa mimi nikiwa natangaza brand lazima zawadi ziwe nyingi, kwa hiyo kutakuwa kuna zawadi pia. Kwa hiyo asanteni na Tutumie bidhaa kutoka Codtech. Moja ya sababu ya mimi kuchagua na kukubali kuingia kwenye kampuni hii, kujiunga na kampuni hii ya Codtech ni ubora wa bidhaa. Mimi sio tu pesa, sio tu malipo ambayo nayapata, tuseme mshahara. Ni pia napenda kutangaza kitu ambacho nakijua ni kizuri, kitu ambacho pia nimewahi kukitumia, kitu ambacho yani na experience nacho. Kwa hiyo ubora wa bidhaa, na pia ni bidhaa ambayo naamini Watanzania wengi wanaweza ku afford kwa sababu ni bidhaa ambayo inajali Watanzania na ni kampuni pia ambayo inajali uwezo wa kifedha wa Tanzania. Kwa hiyo naamini kabisa kwa nguvu yangu ambayo mimi naiongezea hapa, Watanzania wengi watazidi kufikiwa na watazidi kujua ubora wa vitu vya Codtech na pia wataweza kutumia na kununua. Yes.
Kuhusu mkataba wa kazi.
Boss. Oh, that's not supposed to say that.
Okay, sawa. Before nilikuwa namuona Wema Sepetu. Sijafahamu kama sasa hivi bado anaendelea kutangaza au yuko vipi hasa. Ushawasiliana naye namna gani mtakuwa mnafanya kazi pamoja kutoka?
Muulize hilo swali la.
Boss.
Madam, hilo lina maelezo gani?
Sisi Codtech na Wema Sepetu bado tunafanya kazi kwa sababu sisi ni main sponsor wa Cook with Wema Sepetu show. Kwa hiyo Wema bado ni sehemu ya familia ya Codtech kwa sababu tuna sponsor kipindi chake.
Hamisa, kama balozi unafiliaje kufanya kazi na Wema?
Najisikia vizuri, nafanyaga kazi na kampuni ambazo huwa kuna watu wengine ambao nafanyaga nao kazi. So ni kazi inaendelea kufanyika. Yeah.
Okay, Hamisa, kuna shabiki ni wao.
Here, right? Okay.
Tusimame tukabidhiane ili wakati
Yes, definitely do that. Yeah.
yes, tugonge. Sorry, tujagonga mlango.
Oh, the sound.
Yes. Kutana navyo huko. Tuna bidhaa kama kuka, tuna vifaa kama mic, kama nyie waandishi mnaweza kuja kwetu mkajipatia mic. Tuna vifaa vingi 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 sana na vyote vinatumia umeme. Bidhaa zetu zote zina warranty, ni rahisi kutumia kwa sababu kwanza tumezingatia kwamba tupo nchini kwetu Tanzania na brandi ni ya Kitanzania. Kwa hiyo bidhaa zetu nyingi, asilimia kubwa.